E bwana, karibu sana mtazamaji wa JC Media Africa. Mimi naitwa JM, unaweza ukaniita Juhudi Chama. E bwana, story ya Marioo pamoja na Chino inazidi kuibua vita kali, mambo mazito ambayo mimi na wewe tulikuwa hatuyajui, lakini leo yanaenda kuwekwa wazi hapa hapa ndani ya JC Media Africa. Lakini hakikisha kwamba umesubscribe channel hii ili ukae kwa kutulia, kisha upate mambo mazito kama haya. Mimi na wewe tunajua kabisa kwamba Marioo na Chino ni watu ambao walikuwa hawapo sawa, ndivyo tulivyokuwa tunajua, lakini tulikuwa tunajua kwamba pengine baada ya lile huenda wamesawazisha mambo, sasa hivi wako fresh. Nadhani mimi na wewe tunajua kabisa kwamba hapo kabla Chino alishawahi kuzungumza ya kwake kwamba na Marioo kuna namna fulani hivi kama wako sawa, lakini baada ya tuzo za TMA bwana, Marioo alipata tuzo yake, lakini Chino alipata tuzo yake, lakini Chino alivyoipata ile tuzo ni kama alishukuru watu wengi sana, lakini alishindwa kutoa shukrani kwa Marioo, kitu ambacho kilionyesha wazi kwamba Chino na Marioo inaonekana hawako sawa, na hii ikapelekea kwamba Marioo leo avunje ukimya. Marioo bwana ameandika ukurasa mrefu, tunaitaga ukurasa, ni ukurasa mrefu sana ambao ameamua kusema yake ya moyoni, na naomba nikusomea. Anasema kwamba ndugu zangu, naomba mnisaidie kumuuliza Chino ni nini niliwahi kumkosea ambacho mimi sikijui zaidi ya kumuonyesha upendo na kumsapoti. Hili swala nimekalia kimya muda mrefu sana, lakini sasa naona imekuwa too much. Na mimi pia ni binadamu, kila ninapojitahidi kumtengenezea mazingira ya amani na kukubali kuonekana fala, ili kila mtu aishi maisha yake, wananiona mimi mnyonge. Hivi ni nani kamwambia Chino kuwa akitaka kuendelea kimziki ni lazima anidharaulishe mimi? Naona anasema na aonekane ana matatizo na mimi. Kama mnakumbuka, alitoka kuniongelea vibaya sana kwenye mitandao, mimi nikakaa kimya. Baadaye akaja kuniomba msamaha, nikamsamehe, lakini nashangaa sasa hivi ameanza tena kuniongelea vibaya kwenye mitandao na kunidharaulisha. Naombeni mumuulize, pengine yupo na sababu za msingi zinazompelekea yeye kutaka kunilipizia mimi ubaya pamoja na mazuri yote niliyowahi kumfanyia nyuma. Mpelekeeni hizo maiki na kamera zote awaeleze nini kibaya nilimfanyia, na washukuru. Lakini pia bwana Marioo hakuishia hapo. Kuna ujumbe mwingine tena aliuandika hapa mbele ambao aliambatanisha na picha. Huu ujumbe kidogo alivyoambatanisha na picha kidogo hapa yanakuwa maandishi yasomeki, ila nitajitahidi kadri ya uwezo wangu ili upate. Anasema hii chuki inanifanya mpaka naanza kuamini kwamba pengine ni kweli alihusika kutuma watu waniwekee sumu ambayo namshukuru Mungu tulifanikiwa kuiwahi hapo masiku yaliyopita, kwa sababu pia yapo maneno tuliyasikia akisema kwamba kitu kinachomtesa zaidi ni mimi kutajwa kwenye historia ya maisha yake. Kweli ndo tumefikia huku? Naomba mumuulize, nimewaruhusu. Basi haya ni mambo ambayo Marioo ameandika pale kwenye ukurasa wake wa Instagram, na hiki ni kitu ambacho kimewashtua watu wengi sana sana. So wewe kama mwana JC Media Africa una kipi cha kusema juu ya haya yote? Kwambie tu endelea kusubscribe channel hii kama bado hujasubscribe kwa ajili ya mambo mengine mazuri zaidi na zaidi. Bye bye.